Mheshimiwa Naibu Spika, swala jingine niseme kwenye umeme. Kwa mara ya mwisho EWURA ilifanya tathmini ya bei za umeme miaka 10 iliyopita tarehe 1 mwezi wa 4 2006 na 16 ndipo EWURA ilivyokuja na bei tunazozitumia leo. Wakati EWURA inatupa bei hizo miaka 10 iliyopita, uzalishaji wa umeme ilikuwa ni megawati 2500. Leo uzalishaji wa umeme ni 4500. Mheshimiwa Naibu Spika, ni wakati sasa bei za umeme zishuke kwa sababu umeme umeongezeka, umekuwa wa kutosha. Unit 75 tunachajiwa kwa karibu 290 na kitu. Mheshimiwa Naibu Spika, tukifanya hivyo kwanza tuongeze ile D1, T1 ipande mpaka kufikia 150 badala ya 75. Lakini na viwandani kule nako tuweze kushusha asilimia 20. Lengo lake nini? Unaweka uzalishaji mkubwa, matumizi ya umeme yameongezeka. Lakini swala jingine, TANESCO sasa haina uwezo wa kutoa nguzo kuconnect umeme majumbani, inasubiri bajeti ya serikali ndio tununulie nguzo. Swala hili linafanya wananchi wengi wasiweze kuvuta umeme majumbani. Serikali ione namna ya kutafuta kampuni thabiti ambayo itakuwa ina uwezo wa kusupply nguzo, halafu wenyewe watamalizana na TANESCO baadaye. Jambo hili maeneo mengi wananchi wanataka umeme, TANESCO anakuambia hatuna nguzo, hatuna waya. Swala hili serikali iliangalie.